Na vifaa tiba kwa ajili ya afya za Watanzania ikiwemo mapambano dhidi ya ugonjwa wa virusi vya corona au Uviko 19. Na leo nafurahi kwamba tumepokea chanjo aina ya Sinopharm kwa ufadhili wa serikali ya China ambazo tunapokea dozi au nimeshapokea, maana nimeshapewa dozi 800,000 ambazo zitatumika kuchanja wananchi 400,000 kwa sababu ni dozi mbili. Kwa hiyo hizi dozi ambazo tumepokea leo kutoka kwa rafiki zetu serikali ya China zitatuwezesha kuchanja wananchi 400,000. Na kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake anayoiongoza, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya China kwa kuwezesha upatikanaji wa chanjo hizi. Thank you very much, Madam Ambassador, for this great donation to the government and people of the United Republic of Tanzania. Kama alivyosema balozi na mkurugenzi, hii ni awamu ya pili za chanjo za aina hii kutoka serikali ya China. Awamu ya kwanza tulipokea jumla ya dozi 500,000 ambazo zingeweza kuchanja wananchi 250,000, na taarifa kutoka kwa meneja wa mpango wa taifa wa chanjo, awamu ya kwanza chanjo hizi za Sinopharm zote zimekwisha. Thank you very much, Madam Ambassador. First consignment, which was supposed to vaccinate 250 100 people, finish.
Ah, congratulations.
Yes. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo huu mzigo pia tunaamini utakaa siku chache tu. Ehe, kwa hiyo asante sana. Mapokezi ya chanjo hizi za leo, ndugu wanahabari, yanafanya jumla ya chanjo tulizozipokea nchini tangu tuanze kutoa chanjo dhidi ya Uviko 19 hadi sasa kuwa ni dozi 8,821,210, zikijumuisha chanjo hii aina ya Sinopharm ambayo nyingine ndio ile inaitwa JJ, Janssen, Moderna na Pfizer ambazo zinatosha kuchanja jumla ya Watanzania 5,082,380. Kwa sasa tumepokea jumla ya dozi 8,822,210 ambazo zingeweza kuchanja au zinatosha kuchanja wananchi 5,082,380.